Akizungumza baada ya matembezi na kufungua maonyesho ya siku 3 kwa niaba ya Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Haji Ussi amesema fursa ya maonyesho ni kubwa na inahitaji wananchi waitumie ili kujifunza sheria. Mheshimiwa Issa amewasisitiza wananchi kufuata taratibu za kisheria wasiporidhika na maamuzi ya mahakama katika kesi zao na wasikimbilie kwa wakuu wa wilaya, mikoa na watendaji wengine wa serikali.
Jambo la kusikitisha, unaweza ukaona mtu amekwenda mahakamani hakuridhika na maamuzi aliyokuwa mahakamani, anashindwa kujua utaratibu wa mahakama, anakwenda katika utaratibu wa kuwafuata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa au viongozi wengine wa kiserikali, kwa kuamini labda kiongozi yule atakuwa na nguvu ya kubadilisha maamuzi ya mahakama.
Awali Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Osman Makungu amesema mwaka huu mahakama imepanga kufanya maonyesho kwa kuzikutanisha taasisi za kisheria ili kupata kuwapa elimu wananchi. Nao mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Saidi Hassan na kamishna wa polisi Zanzibar Hamdani Omar wamesema maadhimisho hayo mwaka huu yameonyesha mafanikio kwa wananchi katika kuwapatia haki zao.
Amefafanua vizuri na Mheshimiwa Jaji Mkuu amefafanua vizuri, amefafanua hasa nini maana ya maonyesho, na mimi nadhani kama kuna kitu ambacho nilikuwa nakililia.
Mapema Mheshimiwa Issa Haji Ussi aliongoza matembezi kuanzia Mahakama Kuu Vuga kupitia Michenzani Kariakoo na kumalizikia katika viwanja vya Maisara kuadhimisha siku ya sheria Zanzibar ambayo itafikia kilele chake tarehe 9 mwezi huu. Nikiripoti na Tomali Kipewa, televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.